Nimechangiaje hapa ndugu yangu? Ngoja, nimechangia kivipi?
Basi basi yaishe basi.
Wewe naona kunitibua ndugu yangu bwana. Mimi ujue nishakasirika sasa nimesha ndio na
Ya. Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa chaneli yetu bwana? Tumepita sehemu fulani bwana, tumemkuta Hasani bwana, design kama amemind kinoma kwa kile ambacho kimeweza kutokea bwana, kile ambacho Mama Salama amekifanya kwa kumsamehe Tifa bwana. Tifa ambaye alikuwa ni ex wa Mwamba hapa. Hasani Mwamba huyo hapo. Niambie Hasani.
Ah, fresh mwanangu, fresh.
Shwari bwana, tumepata tabu sana usilolijua msikilizaji kuweza kumtuliza huyu Mwamba, maana alikuwa na hasira sana. Hasira ambazo kiukweli zilikuwa hazifiki sehemu. Lakini hasira zikiambatana pamoja na busara kiukweli ambayo alikuwa akiionyesha kwa mama yake pale. Kwa hiyo tumeamua kumweka chini tupate kuzungumza mawili matatu hapa ili aweze kutuambia. Hasani, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu, kama kawa.
Inakuwaje?
Fresh.
Mbona Hasani haupo katika mudi ambayo tumekuzoea siku zote?
Ah, leo nimemind mwanangu. Leo.
Shida nini?
Yaani hapo unaponikuta wenyewe mnaona nimemind, yani kiasi kwamba sitaki kukasirika kama leo. Yaani leo nimemind. Kiasi kwamba nabii mkubwa bwana da. Mkubwa bwana, bi mkubwa Masalama bwana da, yani kanikosea, yani kanikosea. So siri, yani nimemind kwa kifupi.
Kafanya nini Mama Salama tena?
Ah, haiwezekani mtu anakuja mtu kwanza yule mwanamke mimi ambaye sina mpango naye, simtaki, yani kwamba yani mwanangu mimi kanikosea kishenzi bi mkubwa huyo hapo. Yaani leo naongea hivi mwanangu kwamba nina hasira kiasi kwamba da ningekuwa mtu mwingine yani. Ah, yani singekuwaje. Haiwezekani mtu anakuja huko tu anakuja eti anamsamehe, oh sijui kaja anamwambia oh yani oh naomba msamaha, si nirudiane na Hasani hivi na hivi, anipangie chumba, nikupe chumba kwa msingi gani bwana, huyo mwanamke mwenyewe malaya.
Au unamhitaji malaya kisi wako bwana?
Ah, acha bwana nimwite malaya sababu si malaya kweli, kwani sasa mtu anadanga. Nishasikia stori zake kibao. Kwanza habari za kumchukua mwanangu sitena na kudanga naye kwenye madangulo yao. Mimi ndo maana nikasema nataka nimchukue mtoto wangu mimi niishi naye. Yaani mimi nataka nikae naye mwenyewe mtoto wangu eh.
Mwenyewe yani.
Yeye akadange huko eh.
Utaki mtu mwingine akulelee mtoto.
Akafanya malaya wake, mimi sina mpango naye. Umeona bwana.
Sani, design kama umemind sana leo.
Nimemind sio kidogo, yani sio kidogo je, nimemind kweli. Na mwenyewe unaona kama nimemind kweli. Nimemind bi mkubwa Masalama, michango yake kusema eti kwamba kaja mtu eti kaja Latifa kamsamehe kwanza, ni kama vile kalainika, si kaja sijui yani inakuwaje. Na mimi nishamjua lengo lake sababu mkubwa.
Asani.
Ile lengo lake kwamba anataka kwamba mimi nimrudie nani? Nimrudie mwanamke Latifa. Kwa hiyo bwana mimi nawaambieni kabisa, mimi nimeshamwambia siwezi kurudiana na mwanamke na simtaki, sitaki hata kumsikia.
Lakini alichokiongea mama na mama Salama mbona kiko vizuri bwana. Akakwambia bwana, kama unashindwa kumsamehe Tifa basi fanya hata kampango kwa ajili ya mtoto.
Mimi nataka mtoto nimchukue nikae naye, sitaki bila kusema sijui nimpangie chumba, eti nimpangie chumba kaka, mimi yaani nimpangie chumba nilipe kodi akaingiza mabwana zake. Hivyo wewe unaweza hiyo?
Hapana.
Unategemea kweli nimpangie chumba akae na mwanangu kweli, ataka na mwanangu ile sitaingiza mabasha zake ndani?
Sawa, lakini angalia mwanao kwanza.
Ndio maana nakwambiaje, kwa sababu mimi chumba nacho nimepanga nakaa na Husna. Nataka nimchukue mtoto nikae naye mimi kwangu.
Lakini
Atalelewa na Husna, yeye akakae kwamba akafanya mambo yake huko.
mtoto wako wewe atalelewa na mama kambo, itakuwa sio poa.
Akajiuze. Ah, mama kama ngapi analea bwana watoto wake, mbona fresh tu bwana. Mimi si nipo.
Se.
Mtoto bwana, yani bwana mwanangu mimi nimemind sana mimi mkubwa, nimemind. Yaani leo mama anajua kabisa kwamba kama anajua kweli nimekasirika. Yaani anajua, sijui kama anajua kwamba kweli nimekasirika. Ananichukulia poa pale tumeongea kama vile hapa tunaongea kwa sababu mmekuja niyo wanangu hapa mnanioji kama hivi. Lakini najua ataona kama kweli bwana Hassan leo kakasirika, nimemkosea, mimi kanikosea. Haiwezekani mtu anakuja, oh, naomba msamaha kila rahisi tu msamehe, umwambie eti bwana atakupangia chumba miezi mitatu, sijui kaa naye huyu, sijui mpangie chumba akae na mwanao, sijui anapata tabu. Mimi ndo maana nimchukue mtoto babu nikae naye mwenyewe.
Kwa wewe unachosema hutaki kumpangia chumba kwa sababu gani? Yaani kwamba umpangie Latifa afu atakana mabasha zake.
Yaani mwanangu kitu ambacho ndio maana nakwambiaje, yule mwanamke sasa hivi anajiuza, kwa taarifa yako kama hujui ndio nakwambia. Yule sasa hivi anajiuza, habari zake zote ninazo, taarifa zake ninazo zote.
Anajiuza.
Anajiuza kwenye madanga yake, usima kwenye madangulo, si anaenda wapi huko. Leo hii eti nimchukulie chumba, nimlipie miezi mitatu, akae na mwanangu. Unafikiria si ataleta wanaume somo kwenye chumba? Atakuwa anajiuza mumo.
Lakini wewe unachoangalia pale focus kwa mtoto tu, yeye atakayafanya ayafanye mwenyewe.
Bado atakuwa yale, atafanya yale yale, atakuja kula talala na mabwana zake mumo na mwanangu. Kitu ambacho mimi siwezi nilipe kodi mimi afu aje kula na mabwana zake mumo na mwanangu po mumo, wewe unaweza? Mimi bwana, mimi nitamchukua mtoto wangu kama nilivyomwambia Masalama bwana, bi mkubwa nimchukue mwanangu nikae naye mwenyewe. Hizi habari za kusema sini nimpangie chumba, eti chumba atatafuta mwenyewe hela, atapanga mwenyewe.
Ila ndo hataki sasa wewe umchukue mtoto.
Hiyo atataka, mimi nitamchukua tu bwana. Tutapelekana hata huko sijui wapi, hata sijui ustawi wa jamii sijui wapi huko. Bora tuende huko, mimi nimchukue mtoto bwana.
Utaforce.
Kivyo vyote yani iwe mahakamani sijui wapi, mimi ninachomtaka mtoto mimi nitamlea mtoto yule pale sawa. Bado mdogo lakini kwamba sitaki akae naye yeye sababu sasa hivi kashakuwa malaya.
Kwa nini usimchukue mtoto umpeleke kwa bibi yake?
Sasa bibi yake tena ndugu yangu si ndo wale wale sasa. Yeye na bibi mkubwa na ni habari hizo ndo kabisa ndo sitaki hata kusikia.
Oh, ila huko katika majaribu magumu yani, bi mkubwa mchawi, afu mkwe mwenyewe malaya.
Da.
Yani mke malaya, mama mchawi, inakuwaje hapo yani?
Wewe acha.
Umii labda.
Mimi ni sasa hivi ni mwezi kichwa kwa sababu bibi mkubwa wangu wenyewe nishamzoea.
Mm.
Huyu ambaye sasa hivi changu doa atajua mwenyewe na uchango doa wake.
Mm.
Sasa mimi nataka mimi mwanangu sababu nina mwanamke ambaye sasa hivi muelewa, mwanamke anajielewa.
Mm.
Kwa hata nikisema namchukua mtoto anakuja kutulia pale.
Mm.
Mbona fresh anakuja kutulia pale, Husna yupo, Husna mimi sidhani kama eti atakuja kumnyanyasa yule mtoto eti yote kwa sababu mtoto wa Latifa aligombana na Latifa. Husna bwana ni mwanamke ambaye muelewa.
Mm. Mm.
Mimi nafikiri yani fresh, yani kwamba mimi kikubwa nikimchukua mtoto atakaa fresh kwenye mazingira mazuri. Yaani atakuwa kwenye mikono salama, sio sasa hivi.
Sawa bwana, nakuelewa sana vizuri sana sana, nakuelewa sana vizuri. Pole kwanza kwa ambaye anaendelea kukukuta.
Mwanangu yani mikosi si yani matatizo yangu mwanangu. Kila siku mimi nitakuwa matatizo tu. Mwanangu wewe acha. Na mimi nimechoka unajua mwanangu.
Nakuona mwana, nakuona mkuu yani.
Nimechoka kishenzi. Yani hapa ndo najifunza, naambia sasa hivi nimejifunza kitu ni kwamba wanasema usikosee nini?
Usikosee kuoa,
Usikosee kuoa yani bora ukosee vitu vingine.
lakini sio kuoa.
Sio swala la kuoa, nimejifunza hapa. Yani kuna wanawake na kuna wanawake, yani sijui nisemeje.
Mm.
Nitatukana bure ndugu yangu, wewe niache.
Mm. Kuna wanawake na kuna watu wenye jinsia ya kike.
Sitaki kutukana mbele ya kamera. Sitengatukana mbele ya pale ni ndugu yangu kwa siwezi kamera.
Mm.
Ningetukana matusi. Ningemtukana hata mwanamke
Ni kweli kuna watu wanasema kuna wanawake na kuna watu wenye jinsia za kike, kuna wanaume na kuna watu wenye jinsia za kiume.
wa kiume.
Yaani kuwa na jinsia ya kike si kuwa mwanamke kamili, na kuwa na jinsia ya kiume si kuwa mwanaume kamili.
Hilo kweli, hilo kweli.
Kwa hiyo wengine wanasema tabia itaenda kuonyesha hayo, lakini huenda labda na wewe umechangia kidogo bwana kwa haya mambo ambayo yanatokea bwana.
Hilo kweli. Yaani mwanangu. Sasa mimi nimechangiaje hapa ndugu yangu? Ngoja nimechangia kivipi?
Basi yaishe basi.
Wewe naona kunitibua ndugu yangu bwana. Mimi ujue nishakasirika sasa nimesha ndio na kunitibua.
Yaishe, pole bwana. Oh, ngoja nikuulize swali basi kidogo. Nani ambaye alikuletea taarifa hizi ya kwamba Mama Salama, mama la mama ametoa msamaha kwa Tifa?
Basi watu mtaani tu.
Mm.
Sasa kwa mtu mmoja yupo karibu hapo akataka kuja Latifa, mdada mmoja.
Mm.
Sasa kumtaja jina. Yeye mwenyewe kwa sababu hajaniambia bi mkubwa, hajanipigia simu kwa cha ajabu hajanishirikisha.
Mm. Mm.
Wewe mtu amekuja kuomba msamaha kusikuongea na mimi, sienda kapangiwe chumba, sienda kwa bi mkubwa anipigie mimi simu masalama, njoo tuwe wote watatu pale bwana, vipi amekuja huyu anataka msamaha hivi na hivi tuongee basi, sijui wakati mimi nipo ndo nijue kabisa mimi nikubali nikataa. Wameongea tu wenyewe kwa wawili, wameshauriana, oh si kwa sababu umenichukulia mimi mpole, mimi mjinga sana ule. Nikimwambia Hasani mbona swala atakubali tu. Nitakubali class A wanapanda kichwani class rahisi wanachukulia mimi poa.
Wanakupanda kichwani yani.
Yaani yule yule rahisi tu ana neno, Hasani atakubali tu.
Mm. Yaani kama anakuchukulia boya vile yani.
Kama boya fulani bwana yule, mbona ana neno Hasani mbembeleze mama.